Kwenye maisha usimchukie mtu. Ukimchukia haibadilishi hatima yake. Mungu anaweza kuficha muujiza ndani ya usiyempenda. Kaa kidogo. Mungu ana desturi, mtu ambaye humpendi, kumbe yule ndiyo muujiza wako unaanzia kwake. Usigombane na watu bila ya sababu kama hawakukudhuru kwa lolote. Jifunze kuhifadhi maneno unapozungumza. Kuna mtu humpendi, lakini kumbe muujiza wako umefichwa ndani yake. Nikupe kisa kimoja. Mimi nitoka nje ya nchi zamani, labda miaka 20 iliyopita, na kompyuta nyingi na laptop nyingi, nyingi tu, 20 au 30 iliyopita. Sasa nikawa nakwenda mahali, ni mchungaji naanza kanisa, nakwenda mahali ka stationery. Ana kompyuta za zamani zikiitwa MC-DOS, sijui kama mlizikuta. MC-DOS, unaweka floppy disk, booting diskette. Hamjazikuta zile. Namkuta yule anachapa kina GB 4, namhurumia. Dada mmoja wa makamu. Kaambia dada, mimi nitakuletea. Nikamletea laptop, nikamletea desktop, nikamletea printer, nikamletea na photocopy. Nikamwambia mimi nitakuwa nakuja kufanya kazi zangu hapa, wewe unanifanyia. Sababu mimi sina secretary. Uwe tu unanichapia bure. Siku nitakazotaka vitu vyangu hivi unipe. Sasa. Kwa hiyo nakwenda kuchapa, chapa. Baada ya miaka miwili, nakwenda karibu mara mbili kwa siku. Baada ya miaka miwili nikaona sasa nahitaji kuvichukua vile vitu. Nikaenda kwa yule dada wa makamu. Nikamwambia dada, naendeleaje? Nichapie vitu, akachapa kama kawaida. Baadaye nikamwambia dada, ninakupa wiki mbili. Vile vitu vyangu nataka sasa kufanya nini? Kuvichukua. Akaniambia vitu gani? Nikasema vile laptop na nini. Akasema uliwahi kunipa vitu wewe? Lini? Unajua nitaita polisi. He? Live na ameweza kunichapia. Nitaita polisi mimi, acha mambo ya hajui kwamba ni mchungaji lakini hanijui. Anajua tu ni kaka fulani ni mwema, amenisaidia. Nitaita polisi. Akaanza hebu anamuuliza mwenzake, una namba ya simu ya nani ya polisi? Nikamwambia dada basi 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 basi. Nikachukua karatasi zangu nikaondoka. Ikapita miaka mitano. Ikapita mingapi? Mingapi? Mitano. Kulikuwa na kaka mmoja kanisani, jina lake anaitwa Legan. Kijana mwaminifu, mfanyabiashara mwenye pesa nyingi. Akaniambia, baba, mimi nataka kuoa. Lakini kabla sijaoa nataka mchumba wangu umfahamu, tuombee. Umejua nini kitatokea eh? Nikamwambia bwana, mimi usinie, hasa mimi baba nataka kwa sababu yeye ni mwaminifu. Njoo naye ofisini. Kaja naye ofisini. Hodi baba, saa 8. Fungua mlango. Anatokea ni yule yule dada aliyenidhulumu vitu vyangu. Hakujua kwamba mimi ni mchungaji. Yule kaka anafungua mlango, anamwambia karibu ndani baby. Anaingia anakutana mimi. Akasema da, akapiga mikono. Hamna kitu hapa. Akaondoka. Yule kaka anamwambia nini? Kuna nini kinaendelea? Ananiuliza baba, kwani kuna nini? Nikamwambia mfate. Mimi nimemkumbuka. Mfate. Anamfuata anasema hamna bwana, hamna hapa, hamna ndoa hapa, hamna ndoa, hamna kitu hapa. Kwani nini? Ah, hamna kitu, hamna kitu hapa, hamna ndoa hapa, hamna kuoana hapa. Baadaye akamkamata, bwana twende, akamvuta. Akakaa hapo. Akaniuliza yule kijana, baba kuna nini? Nikamwambia akwambie. Yaani kaka Rega ni shetani huyu. Yaani huyu mimi sikujua kwamba ni mchungaji. Aliniletea vitu vyake, akanipa bure, nikatumia miaka miwili. Baadaye nikamdhulumu. Nisamee jamani, nisamee. Mimi nimetulia tu. Nikamwambia unatubu au unatoka ndani ya tatizo? Unatubu au umepata njia ya toba ya kutoka ndani ya tatizo? Natubu tena, naomba unibatize na kubatiza kabisa, mimi ni MKKT aliyeokoka.
Nikasema mimi mwanangu kubatiza itakuwa ngumu sana. Yaani uliofanya yameumiza moyo wangu, nitakutafutia mtu akubatize. Hapana, kama umenisamehe unibatize. Unaona muujiza wake wa kuolewa inabidi apite kwangu aliyenidhulumu. Hapiti, kama nikisema hapiti, hapiti. Analia, mimi nikaamua nikambatize. Nimekusamehe, nikaenda kumbatiza. Wakafunga ndoa. Usiwajibu watu vibaya. Hata yule uliye na sababu halali za kumtukana, ahirisha kumtukana. Fumba kinywa uondoke, maana hujui kesho itazaa nini. Hata yule ambaye amekuudhi sana, ukimtukana watu wote wataelewa sababu ya kumtukana, nyamaza. Una binti ambaye ulikuwa umemchumbia, for some reasons umeamua kumwacha, usiwaambie watu. Nyamaza kimya. Na Yusufu alivyokuwa mwenye haki, asitake kumwaibisha, akaamua kumwacha kwa siri. Na alipokuwa akitafakari hayo, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akamwambia Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba aliyonayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtu mnatofautiana na yeye, usimwaibishe. Nyamaza kimya, ondoka. You will be surprised. Wale watu ambao ulifikiri hutawahitaji kwenye maisha, miaka 10, 20 ijayo utawakuta wamesimama njiani. Wao ndio daraja la kukuvusha kuelekea kwenye next level. Nakupa wisdom. Unanielewa eh? Bashite angekuwa anajua mimi nitakuwa nani leo, asingefanya alivyokuwa anafanya. Kesho imeficha mambo ambayo hatuwezi kuyaelewa. Ni vizuri kuwatendea watu wote kana kwamba utawahitaji kesho. Ni ngumu sana, lakini ukikasirika sana fumba kinywa. Mimi watu wananijua, siku siongei sana ndio nimekasirika sana. Fumba kinywa. Hekima kubwa kuliko yote duniani ni kunyamaza. Umekasirika, unafumba kinywa, unakwenda, baadaye hasira inatoka. Inamisha kichwa nikuombee sasa. Baba.